Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wazee unguruma kama simba. Wakina mama hey! Wakina mama vigelegele. Wakina mama shikamoo. Vijana mjambo? Mpo? Tutashinda tushindi? Eh bwana, mtanikorofisha, mtaniuzi, lakini mambo vipi hapa vijana? Mambo mazuri eh? Kweni wa kweli bwana, hali bado ngumu au vipi? Mkiniona jamaa yenu nimekuja, msiniongopee. Sema hivi, Makongoro Nyerere ndugu yetu, ushindi tutapata, lakini bado hali mbaya. Tupeane maarifa jinsi ya kuishi au vipi bwana? CCM oye! Watoto wapo? Hawajambo? Mimi siwaoni watoto wako wapi? Mungu awabariki. Muda sio rafiki. Mimi naitwa Makongoro Nyerere. Mimi sio Makongoro Mahanga. Naitwa Makongoro Nyerere. Marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bado mnamkumbuka? Muda inawezekana mmeshamsahau. Basi mimi mtoto wake sasa. CCM oye! Ukonga oye! Mimi na shughuli ndogo sana kukuambieni yatakayojiri. Nitaongea kwa muda mfupi kwa sababu zifuatazo. Moja, mimi sio mgeni rasmi. Mbili, nimeelekezwa na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kwa siku 30 mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi nitakuwa na nyinyi. Sasa leo kiherehere cha nini? Si tupo wote? Mambo makubwa yanakuja. Leo tuzungumze kwa muda mfupi ili tuweze kutoa nafasi kwa mgeni rasmi na baadaye tutoe nafasi kwa kipenzi chenu Mwita Waitara. Kweli au si kweli? Mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Naomba nijitambulishe zaidi kidogo tu, dakika moja au mbili. Ruksa au ruksa eh? Haya, mmetaka wenyewe. Mimi na mgeni rasmi ni Bwate. Ngoja kwanza, mnaniona vizuri au nitoe kofia? Hii kofia nitoe? Nitoe? Mimi natoa bwana. Kofia oye! Kofia oye! Mnaniona? Napendeza na chukiza? Mawani niache? Ha? Na mawani nitoe? Mawani nitoe nisitoe? Mawani nitoe nisitoe? Mimi natoa bwana. Mawani oye! Mawani oye! Na shati vipi nivue? Vibaya hivyo. CCM oye! Ukonga oye! Shati niachieni. Mimi na mzee Pinda mgeni rasmi leo, sisi ni wachezaji. Tulikuwa benchi la wachezaji wa akiba, tukawa watulivu. Benchi lina taratibu zake. Kama ambavyo kiwanjani wanacheza 11, benchi hamwezi kukaa watu wengi, mnakaa kiasi fulani tu. Na mganga wa timu na daktari wa timu, sio kila mtu. Kwa hiyo kukaa kwenye benchi ni heshima, lakini unatakiwa uwe mtulivu. Sio mashabiki wakipiga kelele na wewe mchezaji Wa akiba na wewe unapiga kelele, au unakuwa mtulivu, unasoma mchezo au vipi? Ili ukiitwa ujue jinsi ya kufanya au vipi? Tumekaa benchi, halafu mzee Magufuli mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akatuambia pasha moto, nataka kuwaingiza kiwanjani. Sasa hivi tupo kiwanjani, wataweza? Na mimi ndio mlezi wa jimbo hili mpaka tupate ushindi. Wataweza au mtaniangusha? Wakati mzee Magufuli anatunusuru, mimi na mzee Pinda, alikuwa na vyombo viwili tu, alikuwa na chombo kimoja tu cha kuokoa maisha ya mwanadamu. Mzee Magufuli alikuwa katika boti, merikebu, meli, alikuwa na chombo kimoja, akaona majini kuna mzee Pinda, akatupa boya la kuokoa maisha. Mzee Pinda akalinasa, akaokolewa, akaingia katika merikebu. Akidhani amemaliza, akaona Makongoro na mimi bado mafuriko yanataka kunichukua. Boya alikuwa nalo hili, yule Makongoro jamaa yangu. Sasa boya ameshakuja nalo mzee Pinda huko. Nifanyeje? Alikuwa amebakiwa na ndoano tu. Na koa kama mzee Nyerere. Oyo! Oyo, oyo, oyo! Oyo, oyo, oyo! Piga kelele! Mzee Magufuli alikuwa amebakiwa na ndoano tu. Ndoano huwa inatupwa na chambo kumpata samaki ili ukishampata umle. Boya hana. Ndugu yangu Makongoro yupo, akaamua atupe ile ndoano ile nusuru. Ndugu zangu, ndoano inauma, lakini benchi la wachezaji wa akiba linauma zaidi. Mimi nikatoka na ile ndoano, sikuiweka kooni, niliifunga kwenye mkono. Si mshipi upo? Mshipi wa CCM unakatika, sio wa Chadema. Nikavutwa na mimi sasa hivi nina jezi mgongoni, namba 5 iko hapa. Tutaongea zaidi kwa sababu mimi nipo na nyinyi leo. Kwa sasa hivi muda sio rafiki. Sawa sawa ndugu zangu. Kila ligi ina sheria zake. Nirudie. Kila ligi ina sheria zake. Hii ni ligi yetu. Sheria zingine na waachia nyie. Mimi naomba mniruhusu sheria hii. Mkinikubalia tuko pamoja. Kama hamtaki nikatafute ligi nyingine. Niseme sheria yangu. Mpaka muikubali. Lakini kama hamuikubali basi mniambie niondoke nikatafute nikacheze ligi sehemu nyingine. CCM oye! Ukonga oye! Mzee Pinda mgeni rasmi oye! Waitara oye! Magufuli oye! Na Makongoro Nyerere. Mimi sio Makongoro Mahanga, msinichanganye. Sheria yangu moja niiseme, mimi sipendi kuongea uongo. Hata nyinyi mnataka ukweli au mnataka uongo? Leo ukweli au uongo? Kama mnataka uongo mniambie, nimwage mzee Pinda, nimwambie mzee Pinda nisamehe. Naomba mnisamehe kwa sababu niliowakuta hapa leo kwenye kata hii wanataka uongo na mimi nimelelewa vizuri, uongo siwezi. Sasa leo ukweli uongo? Basi kwa muda mfupi tu, sawa? Ndugu zangu, mimi kama mheshimiwa Waitara baadaye anaambia nikoe kama baba wa taifa. Anaambia baba wa taifa alikuwa anasubiri kikohozi. Sasa Ukonga! Mimi Naomba niseme kwamba mimi kama Mheshimiwa Waitara tulikuwa upinzani. Mimi nimerudi CCM mida. Mida mimi nipo. Niliporudi nilikaa miaka 7 sikupewa hata ukatibu kata. Lakini nilitulizana, au sio bwana? Si leo nipo. Hoja kuna watu wengine wanataka, oh, akirudi tu sio, oh, mimi nipo mwenyekiti hivi, mwenyekiti wa mkoa. We nani? Tulizana, umekuta watu huku tulizana, au sio? Baadaye tutaangalia jinsi ya kufanya. Mheshimiwa Waitara amerudi hivi karibuni. Yeye sasa hivi ana mapovu anataka kumtoka. Mimi naona huruma bwana, maana nilikuwa nao wale. Sasa sijui niseme au mimi naona huruma. Mengi nitamwachia Waitara, mimi nitaongea kidogo tu. Jamani, hata kidogo tu. Mimi naona huruma. Niongee. Nikiwa nimesharudi Chama cha Mapinduzi, sikuwa nimepoteza mahusiano na wenzangu. Munisikilize vizuri kwa sababu nataka niongee kwa kifupi sana. Sawa jamani? Nilikuwa nawasiliana nao. Na wakati ule mambo yanayonikera ndani ya Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaongea: ufisadi, rushwa, upendeleo na madhambi mengine. Kweli au si kweli? Tena walikuwa wakali hao. Mimi sio mwigizaji, niigize nisiigize? Fisadi, CCM fisadi, CCM fisadi, CCM rushwa, CCM rushwa. Walikuwa wakali hao, walikuwa wakali kama mbwa wa polisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.